Ladies and gentlemen, fear a man who can stand before the dead body and lie against it. That is a man who do not fear anything, including doing the worst. Why am I saying so? Rais William Ruto mnamo siku ya Jumamosi tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2024 aliweza kuwaongoza majeshi ya taifa la Kenya pamoja na viongozi ili kuweza kumuaga aliyekuwa mkuu wa majeshi hapa nchini Francis Omondi Ogolla. William Ruto made two statements ambazo ni za ukora. Anadanganya akijua kwamba yule ambaye anadanganya aweze akafufuka kutoka pale akuje kujitetea. Number one, William Ruto aliweza kudanganya kuhusiana na uteuzi wa Chief of Defense Forces. Number 2, William Ruto aliweza kujua kwamba Francis Ogolla aweze akaamka kutoka pale akuje kujitetea kwa kuweza kusema kwamba Ogolla aliweza kukubali kwamba walikuwa wameelekea upande wa Bomas of Kenya ili kuweza kubadilisha matokeo ya kiti cha urais. Niko na evidence kila kitu. Sikiliza hii kanda kwa kiduchu kisha nikuelezee.
Is an appointment that I am very, very proud that I made.
Ladies and gentlemen, nina imani kwamba umeweza kusikiliza kila kitu ambacho William Ruto ameweza kukisema. Kila kitu ambacho ameweza kukisema hapo ni uongo mtupu. Tafadhali, kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video ili niweze kukueleza haya. Tuambie eneo ambalo ulipo, kama uko +254, tujulishe mkoa wako. Kitu cha kwanza ambacho Rais William Ruto ameweza kudanganya wananchi wakiwa wanasikiliza ni kuhusiana na uteuzi wa Francis Omondi Ogolla. Eti kwamba aliweza kupuuza advice zote ambazo alikuwa amepewa asije akamchagua Francis Omondi Ogolla. Eti kwamba alikuwa amepewa advice achague mtu wa kabila yake. Pili, anasema kwamba mpenzi mtazamaji, kwa orodha ya majina ambayo alikuwa amepewa ili kuweza kumchagua Chief of Defense Forces, jina la Francis Ogolla halikukuwa pale. Hayo mambo ni uongo mtupu. Tuweze kuingia kwa military ranks. Military ranks zinasema hivi: mtu ama according to David Tonje rules zinasema kwamba mtu ambaye ameweza kuchaguliwa kama Vice Chief of Defense Forces na hajaweza kufikisha miaka 62 anaweza akachaguliwa kama Chief of Defense Forces endapo yule ambaye alikuwa kwenye kile cheo cha Chief of Defense Forces atastaafu. Na hicho ndicho kiliweza kumsukuma William Ruto kumchagua Francis Omondi Ogolla, wala sio eti kwamba aliweza kumuonea huruma akaweza kumchagua jinsi ambavyo anatueleza hapa. Haya yote ambayo ameweza kuyasema hapa haikukuwa kuweza kutoa hotuba ya kuweza kufariji familia ya Ogolla. Ilikuwa tu ni hotuba ya kuweza kujipiga kifua kwamba aliweza kumchagua Ogolla, kipindi ambapo tunajua kwamba sheria pamoja na rules zake Daudi Tonje zinasema kwamba mtu ambaye amefikisha 58 years anaweza akachaguliwa kama Vice Chief of Defense Forces, na mtu yule anaweza akachaguliwa kama Chief of Defense Forces iwapo hajaweza kufikisha 62 years. Mtu ambaye anaitwa Francis Ogolla hakukuwa amefikisha 62 years and that's why aliweza kuchaguliwa, wala sio kuweza kuonewa huruma jinsi ambavyo William Ruto anatuambia. It's so sad kuweza kuona mtu anasimama before the dead person kuweza kudanganya, na ndio utajua kwamba huyu mtu ni worse. Uongo wa pili Ni pale ambapo rais anatuambia kwamba Francis Ogolla alikuwa ameelekea upande wa Bomas of Kenya kuweza kubadilisha matokeo ya kiti cha urais, kitu ambacho ni uongo kabisa. Gazeti la The Standard limeweza kufanya uchunguzi. Wacha nikuambie, hata State House tuko na watu ambao wanaambia wanahabari kitu ambacho kinaendelea kujiri. Gazeti la The Standard mnamo tarehe 20 Ijumamosi Aprili mwaka 2024, ukienda page 2, title inasema hivi: Controversy at Bomas and how SMS saved General Ogolla's career. Unanielewa? Nataka tuweze kusoma paragraph moja mbili. Iwapo kuna hilo gazeti, unaweza ukaangalia page 2 uone iwapo nadanganya. Kuna wale ambao wanasema nadanganya, mimi sidanganyi. Paragraph ya kwanza inasema hivi: A short text message sent by the late Chief of Defense Forces Francis Ogolla, then Vice Chief of Defense Forces, to his boss General Robert Kibochi, saved his career amidst high stakes politics during the tallying of the 2022 presidential election. The SMS sent during the period of escalating tensions at the Bomas of Kenya National Tallying Center showed Ogolla's unwavering commitment to the non-partisan role of the military. The text read, "Sir, this is not about security, but politics." Na nielewa mpenzi mtazamaji. Hiyo ama hizo habari zikiendelea hivi. Details emerging shows that Ogolla shared the message when he met Ruto after he was sworn in, when those in Kenya Kwanza were buying for the blood of those believed to be former Uhuru Kenyatta's allies. Ogolla told the president, "On going to Bomas, I'm guilty as judged. If there was a court of martial, I could not escape it. I went there with PAS Kennedy Kihara on advice for the National Security Council. The whole reasoning was that there was tension in the country and therefore we needed to have IEBC declare results. On arrival, we met Chebukati, but Kihara, the PAS, delved into politics and started saying that IEBC needed to kneel to the results. I immediately sent a text to General Kibochi saying, 'Sir, this is not about security, but politics. The text, I have it, it's here.' At the moment, Ogolla showed the president the text, and within weeks, he was appointed the CDF." Na nielewa mpenzi mtazamaji, sitaki niendelee kwenda chini. Kwa wale ambao mko na gazeti la The Standard, mnaweza mkaangalia page 2 hilo ambalo nimeweza kuliweka hapo. Sasa habari hizi za The Standard, hao ni wanahabari ambao wameweza kufanya uchunguzi, hawawezi wakadanganya, because ukidanganya unakamatwa. Habari hizi zinasema kwamba yale ambayo Ruto anatuambia hapa eti General Francis Omondi Ogolla aliweza kukubali kwamba alienda upande wa Bomas of Kenya kubadilisha matokeo ya uchaguzi ni uongo. Ogolla alienda pale in terms of security, lakini alipoweza kufika pale akapata kwamba wameanza kuzungumzia mambo ya politics. Mtu ambaye alikuwa anaitwa Kihara na Chebukati, Francis Ogolla aliweza kumtumia General Robert Kibochi na akamwambia kwamba mkubwa wangu, wameanza kuongea mambo ya politics, mimi sitaweza kuingiliana. Akaondoka. Na hiyo text ndio hiyo aliweza kuonyesha William Ruto. Anajua vizuri kabisa aliweza kuonyeshwa text, na hiyo text ndio iliweza kufanya Bwana Francis Omondi Ogolla hakufutwa kazi. Sasa kipindi ambapo rais anasimama mbele ya mufu na kuweza kusema kwamba General Francis Omondi Ogolla aliweza kukubali eti kwamba walikuwa wameenda kudukua uchaguzi. It's wrong. It is wrong to the family. Na nielewa mpenzi mtazamaji, ni vibaya tena zaidi kuweza kuona rais wa taifa letu la Kenya anadanganya ili kuweza kujizoelea umaarufu eti kwamba aliweza kumuonea huruma Bwana Francis Omondi Ogolla kisha akaweza kumteua. It is so wrong. It is so immature. Mtazamaji wangu, kipindi ambapo Rais Ruto anasema eti kwamba Francis Ogolla aliweza kumwambia eti kwamba amweke kwa jela ama aweze kumwachisha kazi ama amsamee. Sasa hiyo ndio speech ambayo inaweza ikatolewa penye mazishi yapo. Sio kubaya mpenzi mtazamaji. Unajua mimi huwa nazungumza kitu ambacho nimeweza kuona kwenye mitandao ya kijamii. Na nielewe mpenzi mtazamaji, nimeweza kuona watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wakimwambia Rais William Ruto, umeweza kufanya vibaya, kudanganya mbele ya mfu. Na ni mtu ambaye alikuwa anapenda Mungu, mtu ambaye alikuwa anamcha Mungu, mtu ambaye hakukuwa anapenda ukora. Na nielewe mpenzi mtazamaji. So lengo langu la kuweza kuleta hii kanda, iwapo Rais Ruto anatuwatch, wacha wache ukora kabisa. Because anataka kutuambia eti kwamba Ogolla aliweza kukubali eti kwamba walikuwa wameenda kufanya nini? Kudukua uchaguzi wa Bwana Ruto. Ogolla yeye mwenyewe aliweza kumuonyesha text yenye nasema kwamba mimi nilienda pale kuweza kuhakikisha kwamba matangazo ya uchaguzi yaweze kutangazwa because wananchi walikuwa wameingiwa na uoga, lakini walipoweza kufika pale wakapata kwamba Bwana Kihara wameanza kuongea mambo na uchaguzi, yeye akaondoka. What is your take mpenzi mtazamaji? Kipindi ambapo taifa linazidi kuomboleza, Rais Ruto yeye anaamua kudanganya ili aweze kujizoelea umaarufu kutoka kwa Wakenya, aweze kuonekana mzuri, eti kwamba watu waliweza kumwambia usije ukachagua kabila tofauti, chagua kabila yako iwe Chief of Defense Forces, eti kwamba kabila yako ndio iwezi ikakutumbua, haiwezi ikafanya nini, haiwezi ikakuremove from power. What is your take? Sema nasi tafadhali, usiondoke bila ya kupiga subscription.